Again kupitia TZ Trends, Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Nimesogea hapa tena kukusogezea stories tofauti tofauti ambazo zina trend sehemu mbalimbali za mitandao ya kijamii ambazo zinahusu mastaa na watu tofauti tofauti. Jana nilikusogezea story hapa kuhusiana na Vanessa Mdee kuposti picha zake zikimwonyesha akiwa na ujauzito, na so far ni hatua za mwisho sana, na pengine ikawa amejifungua tu na pengine tu hajaweka wazi kama ni kweli ameshajifungua tayari, lakini ukiangalia caption na the way ambavyo lile tumbo linaonekana ilikuwa ni hatua za mwisho, so kuna uwezekano ikawa ameshajifungua tayari. So time ikifika ya kusema ukweli basi atausema, kwa sababu hata kipindi ana mimba alificha sana, na mpaka kufikia hatua ya leo kusema, basi watu wamesota sana kufuatilia ukweli. Sasa Mange Kimambi ni miongoni mwa watu ambao wamempongeza sana Vanessa Mdee kupitia ukurasa wake wa Instagram. By the way, kupitia posti ya kwanza Mange Kimambi aliposti picha ambayo ikimwonyesha Vanessa Mdee aliyopiga na mpenzi wake, mchumba wake Rotimi, umeona, na kuambatanishia na caption ambayo inasomeka OMG, this is just so beautiful, congrats you too. So nice to see star wa kike wa TZ akiolewa na sio kuoa. Ndo yale mambo nilisema the other time, Mungu anakuwa anakutoa sehemu ili akuweke pazuri, ila wanawake huwa tunakuwaga wabishi, tuna fight kubaki na mtu ambaye Mungu anajaribu kukuepusha naye ili akupe life nzuri. Imagine kama Vanessa angemng'ang'ania yule mlamba midomo kipindi alivyoibuka na yule demu wa Kichina. Mnakumbuka wabongo mlianza kumcheka Vanessa, mkaanza kumpa pressure. Mimi nikamwandikia gazeti hapa la kumpa moyo, nikamwambia aachane na walamba midomo, yeye ni level ya juu sana, atapata wa size yake. Haikuchukua hata round. Sasa huyu ndo kapata mwanaume and mume. Sometimes ni bora uwe single tu kuliko kwenda kuoa. Umeona? Na hiyo ilikuwa ni posti ya kwanza ya Mange Kimambi kupitia kurasa yake ya Instagram, na ukiangalia na comments nyingi sana, zaidi ya comments 2000. Na haikuishia hapo tu, akaposti posti ya pili ikionyesha kipindi kile ana promote wimbo wa Vanessa Mdee wa Mo Unanikosea, then akaambatanishia na caption ambayo ilisemeka I love this song, I have it on repeat, ingawa moyo wangu haujanikosea for so long. Then akaandika kuona video nzima, gusa link ya Vanessa Mdee. Alafu chini akaandika tena, alafu mnaosema sema embu mwacheni mtoto wa watu. Jux alikuwa na hold back sana Vanessa, sio mwanamke wa kuwa na mtu kama Juma, hakuwa level yake kabisa. Mi nilikuwaga namshangaa sana, anawezaje? Bora amekuwa kajielewa na kumove on, atapata mwanaume machua mwenye life linaloeleweka na ata settle down. Hawa walamba midomo sio kabisa, jina lenyewe Juma haliendani na Vanessa hata kidogo. Huyo Muesha mwenyewe akiki zikiisha atamkimbia Juma peupe. Umeona eh? Kukaa na milamba midomo kipaji anacho. Then akaandika wapare oye. Huyo alikuwa ni Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Alafu chini akaambatanishia tena na caption ambayo inasemeka, mnaikumbuka hii posti niliandika, ndo kipindi Instagram mnamwandama mtoto wa watu kisa Jux yupo na yule Mjapani sijui Mchina. Sasa imagine kama mtoto wa watu angewasikiliza wabongo na maneno yenu akarudi kwa Juma ili mradi awafunge midomo. Niliwaambia we mpare, usiwasikilize hawa bongo, wanataka uwe na mlamba midomo ili iweje? Hii posti ipo chini Julai 10 mwaka 2019, ndio tarehe ambayo hiyo posti aliposti Mange Kimambi. So Mange Kimambi amemkataa Jux ki aina hii hapo, lakini pia ametoa pongezi kwa Vanessa Mdee. Nini maoni yako? Nishushie hapo then nitapita nayo.